Toka tujoin hiyo shule hatujaifanya practical, hatujaiona fence, hatujaiona funky, hatujaiona maji fresh, tunakulanga na maji ya mto, kuoga ni maji ya mto, chakula ni kidogo. Tunaambia Prince take action. Sasa sisi tumeona tu leo tukuja hapa kwa Ministry of Education watusaidie. Tumeishi kusema diet ichenjiwe, si ni madem tunakulanga tu cabbage kabla tukule greens na tuko na health issues, taking action. So tukaona tukuja hapa activities, tunaongea sports, atu nini entertainment. Hosi tumelipa medical 1500 lakini tunajipeleka hosi na do yetu. So si tunataka tu help kutoka hii Ministry of Education, mtusaidie bana. 30 marks. Ushinde tunashanga tunaenda aje?
Na mkicomplain kwa shule nini?
Eh? Eh?
Wanasema watachange but wafanyi reaction.
Hawatakingi reaction, yani watakwambia tu just cope up with the situation. Si tunajaribu kucope up lakini hizo miaka ni mingi sana kucope up jo. Walimu ni wale wale, tukifungua shule walimu wamechenjiwa, tukifunga wamechenjiwa, tukifungua
Wenye wanatrainiwa.
Choo zimejaa hazichenjiwi, hygiene tunagonjeka wasichana hadi tumechoka. Vitanda ni kidogo, tunalala wawili watatu, tumechoka na sunrise. That's all.
Kwenye tu hiyo lab sijui nikwambie na kazi, and then kitu worse, tuko na kuka moja, uongo kweli?
Ukweli.
And then kitu yenye nauma, walimu tunachenjwa kaa nguo, kwani sisi ni wanafunzi? And then tule tumeambia prince tuite director tuongee, anasema director amesema twende, so tukatake action tukakuja hapa. That's all.
Alafu kitu ingine ni tulifunganga shule, newsletter ilikuwa imeandikwa 13,000, kufika shule iko 15K. Sasa tunashangaa tunaongezewa school fees na hakuna action inafanyiwa hapo. So ni wajue venye watafanya. Hakuna fence. Tumeambiwa tutoe do fence iundwe, hakunanga yani hakuna siku imewahi tengenezwa.
Haya. Si tumeteta mambo ya flag, flag imeraruka. Tumeshinda tukiimba hiyo kitu flag flag kwanzia niingie form 1 tangu niadmitiwe mpaka saa hii. Wanashinda kusema wameoda, tumechoka. Kama mimi ni scout hadi tukiraise hiyo flag tunaona tu ni kama tambara. Tunashinda kama hiyo ni shule ama ndio ni mfano ya shule. Imeshinda shule mob sana. Sasa mimi swali ni naje tukirepiwa ama tufanyie kitu mbaya. Fence iko, ni set hakuna na waeki. Sasa wazazi wetu wajagani ongezewe pesa na shule ifanyiwe kitu ya maana. Sasa sisi tunatetea pia wazazi wetu. Wasione pesa zao zinaenda bure.
Alafu issue ingine ni hiyo story ya Moi Girls vile ilitokeanga kuhusu raping, tukaulizanga deputy, what about the fence? Alisemanga you girls you are safe. Na watchman ni wangapi? Wawili.
Mawili.
Uongo ukweli? Ukweli. Watchman ni wawili na waendangi.